Alishawahi kuokoa maisha ya mke wangu. Mke wangu alishakataga tamaa, alitakaga kujiua.
Nilipopitia changamoto zangu zile za jela, kituo cha polisi, misukosuko ya kila aina, mara kuandamiwa na watu nini, kwa kweli ilini affect sana, nikawa nataka kujiua hiyo. Ya, ni yale matatizo yangu ya kwenda jela, kesi za mitandaoni zile zilini affect sana, ziliniumiza yani kiasi kwamba nilikata tamaa maisha. Yeah. Iwe sio lazima niingie mitandao ya kijamii kwa sababu maisha yangu, fursa yangu ipo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa nikienda kula hata nikifanya nikiposti tu picha yangu tu kawaida, binadamu tena wananiandama. Nikifanya hivi au naweza nikapita tu mtandaoni nikakuta tu mtu ameniposti, ameniandamia hichi, ameniandikia hivi, ambavyo vitu ambavyo vinaumiza mpaka mishipa ya kichwa inauma. Iwe sio lazima niingie mitandao ya kijamii kwa sababu maisha yangu, fursa yangu ipo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa nikienda kula hata nikifanya nikiposti tu picha yangu tu kawaida, binadamu tena. Maana nilikuwa nimeandaa process niandike barua ili ninapotaka kujiua, ili wasije wakasema huyu amehusika na kwenye mauti yangu.
Kwenye mitandao kulikutana na message za Nikki Mbishi kwamba akiwa anamtongoza Amber Rutty. Hii ilikuwa ni kweli au ilikuwaje?
Yeah,
Na issue iliishiaje?
ni blaza, lakini mablaza, unajua mablaza wengine wanakuwa hawajielewi.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? I hope uko poa kabisa. I go by the name Twitch, behind the camera kumuita Omi. Omi Kitemo mwenyewe. Leo nimeamua kupiga story na couple ambayo kama unavyojua hapa Dar es Salaam bwana, mambo yanakuwaga mengi sana. Sasa leo niko na watu ambao walitamba sana hapa mjini na mpaka sasa hivi wanaendelea kutamba. By the way, ni couple ambayo ina mambo mengi sana, mara utaona wanaogeshana, mara wanabeba na mgongoni na vitu kama hivyo. Leo niko na Davil pamoja na mwanadada Amber Rutty. Kama tunakumbuka kwamba Davil pia ni msanii, msanii wa Bongo Flava, anaimba pamoja pia na Amber Rutty pia anaimba. Sasa kuna kazi yao mpya ambayo imeweza kutoka, nikaona nije kupiga nao story na pia kujua maisha yao sasa hivi yanaendeleaje, kwa sababu juzi kati hapa tuliweza kuona kwa mtumishi wa Mungu Joe Devi kule Arusha na vitu kama hivyo, wakaokota maokoto yao pale. Sasa nikajiuliza hii connection imekuwaje kuwaje mpaka kwenda Arusha kina Davil pamoja na mpenzi wake Amber Rutty. So tupo nao, tutaweza kujua mengi sana kuhusiana na maisha yao pamoja na muziki wao. Nikukaribisha sana kwenye exclusive hapa kutoka Lokoma TV. Davil, inakuwaje mzee wangu?
Da, unyama sana.
Kama kawa.
Unyade chief.
Mbona kama umepoa hivi mzee wangu?
No, yani no, of course mimi ndo nilivyo tu, yani sio mtu wa mambo mengi sana.
Au ukiwa home unakuwaga hivi?
Yeah, kijana mstaarabu.
Naona dada Amber leo ametupigia kama ninja fulani hivi mambo.
Poa, niko poa sana.
Uko poa? Mtu ambaye anakuangalia labda sasa hivi anaweza kujiuliza mbona Amber Rutty amevaa hivyo, amejificha sana.
Swaga tu ya mavazi.
Inaitwaje hiyo swag yako?
Hii swaga yangu inaitwa casual girl.
Casual?
Girl.
Casual girl.
Yeah.
Ai bwana. Designer nani?
Designer ni mimi mwenyewe pamoja na mume wangu.
Pamoja na mume wako. Shingapi ile vazi umelinunua kuanzia juu mpaka chini? Maana umewaka. Cameraman muangalie, mpige close up zake huyo. Shingapi?
Hamna hela nyingi sana lakini naona kama si unajua sio vizuri hata kuzungumzia. Ni pesa tu ya kawaida, tusije tukatisha watu bure wakashindwa kuvaa vizuri.
Sasa tunawaelewesha kwamba mziki unalipa, maisha ya Amber Rutty pia anaishi vizuri, tuambie kuanzia juu tu hata sio shingapi?
Kuanzia juu mpaka chini, yaani mpaka chini. 700,000 imetumika. Of course, yeah.
700,000. Hiyo maski tu peke yake shingapi?
Hii maxi tu peke yake ni 200,000.
200,000.
Yeah.
Kiatu
Kiatu, yaani tuseme mimi nimejumlishia, si unajua inakuja inakuwa kama discount. Kwa hiyo vyote nikajumlishia nikatoa 700,000.
700,000.
Yeah.
Umewaka sana.
Asante.
By the way, watu wanaweza kujiuliza, mbona kina Amber Rutty siku hizi tunaona kimya sana, hamna nguvu kama zamani ilivyokuwa. Every time utakuta moment hii, moment hii na vitu kama hivyo. Nini hasa Amber Rutty kinachoendelea sasa hivi tunaona kimya, na sasa hivi juzi kati tumeona project ambayo mmeweza kuitoa. Labda huo kimya wenu ni nini hasa ulikuwa unasababisha?
Yeah. Ipo vipi? Unajua kipindi kile tulikuwa hatuko na majukumu mengi sana, tulikuwa hatuna majukumu katika familia. Lakini sasa hizi tumezidi kuwa watu wazima, akili imetanuka, pia kazi zinahitaji juhudi kubwa, kwa hiyo lazima tu focus na mambo mengine. Huku tupo kwenye music lakini tuna focus na life ambazo na maisha yaendelee, kwa sababu msanii kama msanii Ukitegemea tu usanii huwezi kufika chochote, kwa sababu kuna kodi, kuna kula, kuna familia zinakutegemeeni. Kwa hiyo sasa ukitegemea tu niko ni dili tu na muziki na mambo mengine mengine yanalala. Kwa hiyo inabidi tuna fight na vitu vingine.
Amber Rutty, vitu vingine vitu gani ndugu yangu? Biashara, vitu vingine umeajiriwa kazi, vitu vingine vitu gani?
Sisi of course ni waajiri wenyewe. Tunahangaika na mambo hapo. So unajua huwezi kuweka kila kitu public. Vitu vingine vinakuwa private, lakini ni kuhusu masuala ya kutafuta pesa. Yeah, huwezi kudili tu na kufanya kazi mziki mziki bila kutafuta pesa. Mziki wenyewe unahitaji hela. Mziki wenyewe kushoot wenyewe unahitaji uwe na hela. Sijui nini, yani vitu vingi sana vinahitajika kwenye mziki. Yani bila hela huwezi kufanya. Kwa hiyo lazima tu fight na pesa kwanza.
Sawa, Davil, kapo yenu ni kapo moja ambayo Watanzania walielewa kwa urahisi sana. Nikajiuliza baada ya kuwaona kwa mchungaji Jodevi Arusha pale, ilikuwaje hasa nyinyi kwenda kule, mmeenda kuungama au nyinyi connection kwanza na mtumishi wa Mungu kama yule ilikuwaje? Kwa sababu watu wengi sana wamejiuliza maswali, Davil na Amber Rutty wamefika kwa Jodevi, ilikuwaje connection? Tukianza na Davil hapo.
Kiukweli Mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi ni baba ambaye anawalea wengi sana, lakini pia ni baba ambaye anawa-inspire vijana wengi. Amekuwa tofauti sana, ni mtumishi wa kipekee kuwahi kutokea Afrika. Na naweza kusema hata duniani pengine, maana sijawahi kukutana na nabii wa aina yake. Kwa hivyo sisi tumekuwa wafuasi wake muda mrefu sana tukiwa tunamfuatilia. Alianza mke wangu, lakini mimi pia nikafuata nikawa namfuatilia, tumemfuatilia, tumemfuatilia, alikuwa anatugusa kwenye mambo yake muhimu sana. Nakumbuka kipindi ambacho tuna makeskesi, alishawahi kuokoa maisha ya mke wangu. Mke wangu alishakataga tamaa, alitakaga kujiua na vitu kama hivyo, lakini kuna siku alipitia kwenye peji ya Mheshimiwa Jodevi, alitokwa kabisa na hilo shetani baya la kutaka kuchukua maamuzi magumu kama hayo. Kwa hivyo ni mzee ambaye kiukweli sisi anatugusa kwenye vitu mbalimbali, lakini juzi kati hapa tuliona amewaita wale madada ambao wanatumia miili yao kwa ajili ya kupata kipato, na alikuwa anawasaidia, lakini pia aliwaonyesha njia sahihi ya mwanadamu unavyotakiwa kuishi. Kiukweli ilitugusa sana. Mke wangu akanishauri tufanye kitu kwa ajili yake, walau hata apate moyo wa kuendelea kusaidia na wengine. Kwa hivyo tukaamua kumwimbia wimbo. Tulivyomwimbia wimbo, kiukweli sisi tulikuwa na shauku kubwa ya kutaka kuonana naye. Tulivyomwimbia wimbo ikabidi tufunge safari twende Arusha ili tukakutane naye, walau hata asikie hicho kidogo chetu tulichomfanyia. Lakini baba watu ana mambo mengi sana. Ni baba fulani ambaye ni baba wa kila mtu kiukweli. Tulipofika akatupokea vizuri kama wanawe, katubariki, lakini pia katuinua kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo kiukweli sisi ni wafuasi wake namba moja, na sasa hivi kila ibada yake tutakuwa tunahudhuria, kasoro leo tumeshindwa kwenda kwa sababu ya changamoto za kifamilia. Yeah.
Amba nimesikia story kutoka kwa Davil kwamba kwa mchungaji Jodevi wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumfuatilia kabla ya kwake yeye kuanza kumfuatilia. Kipi ambacho kilikushawishi sasa uanze kumfuatilia mtumishi wa Mungu yule, na tuseme Mungu akufanyie miujiza umeweza kwenda kupata nafasi ya kuonana naye? Kipi hasa kilichoanza kukufanyia uanze kumfuatilia?
Mimi nilipopitia changamoto zangu zile za jela, kituo cha polisi, misukosuko ya kila aina, mara kuandamiwa na watu nini. Kwa kweli ilini affect sana, nikawa nataka kujiua hiyo. Yaani napanga kama leo nataka nijiue, nataka niandike usia kwamba kesho lazima nijiue, naweka vitu vyangu sawa. Ile siku ya pili sasa nataka kujiua, asubuhi yake napita tu Instagram, nakutana na Jodevi, nabii mkuu. Yule baba aliongea maneno makali sana ambayo yalinisisimua, ya kwamba binadamu hupaswi kujihukumu mwenyewe, mwenye kuhukumu ni Mungu. Pia Mungu ndio mwenye kusamehe. Kama umekosea, mlilie Mungu. Usikate tamaa na Mungu, na wala usipende kujitu. Yaani aliongea maneno mengi sana ambayo kusisimua. Yaani yale yalinifariji, nikajikuta nimesisimuka, nimetokwa na pepo lile baya kutoka kujiua tena. Yaani imani ile ya kujiua ile ilinitoka kabisa. Nikajikuta nimeacha hapo hapo. Yaani kama niliingiwa na kitu. Kwa kweli alikuwa mkombozi wangu. Toka hapo nikasitisha kabisa swala la kutoka kuto kujiua, na nikaendelea kuwa kunamfuatilia yule baba. Nikasema one day yes, natamani nikutane na huyu baba live ili niweze kupata na mimi angalau hata aniombee kidogo na mimi nipate kupata amani zaidi, kwa sababu hapo tu nimemuona tu mtandaoni, hajaniombea mimi.
Imekuwa hivi. Je, nikikutana naye akiniombea nitapataje amani ya moyo wangu? Nitakuwaje? Na nikawa naomba Mungu ipo siku nikutana naye. Nilikuwa natafuta tu connection, nitafanyaje mpaka nimfikie Mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi. Ya. Toka hapo nikawa siri yangu sijamwambia mume wangu. Baadaye nikawa namshawishi mume wangu, mbona baba ni mtu mzuri sana. Hivi na hivi na hivi. Akaniambia ehe, ni kweli huyu baba mtu mzuri. Ndio baadaye nikawa nimempa siri yangu. Serious, akaniambia kweli, nikamwambia kweli siri yangu ni hii, nitaka nijue, lakini huyu baba kanipa imani.
Yaani kwamba wakati huo unataka kujiua, David mwenyewe alikuwa hajui chochote.
Ajui. Ndio maana nilikuwa nimeandaa process niandike barua ili ninapotaka kujiua, ili wasije wakasema huyu amehusika na kwenye mauti yangu. Nitaka nijue ili niandike usia, asije wakiona watu usia wangu wajue kwamba nimeamua mwenyewe kujiua kwa sababu na matatizo yangu.
Hapo hapo Amber, ni mawazo gani au ni challenge gani ilikuwa inakutia mawazo zaidi mpaka unakuwa unakosa amani, mpaka mawazo ya kujiua, ambapo ndio ulikuwa unaona wewe kama suluhisho lako?
Ya, ni yale matatizo yangu ya kwenda jela. Kesi za mitandaoni zile zilini affect sana. Ziliniumiza yani kiasi kwamba nilikata tamaa maisha. Yeah.
Na ulikuwa unapambana labda kwa namna nyingine, labda kujiweka sawa, kuna situation labda unatumia labda wanasaikolojia wa kushauri na vitu kama hivyo kabla ya kukutana na mambo ya mtumishi Jodevi?
Nilishapitia hivyo vitu vyote, lakini bado nilikuwa na affect hiyo kwa sababu mimi ni msanii. Maisha yangu mengi 95% niko yapo mitandaoni ya kijamii. Iwe sio lazima niingie mitandao ya kijamii kwa sababu maisha yangu, fursa yangu ipo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa nikienda kula, hata nikifanya nikiposti tu picha yangu tu kawaida, binadamu tena wananiandama. Nikifanya hivi au naweza nikapita tu mtandaoni nikakuta tu mtu ameniposti, ameniandamia hichi, ameniandikia hivi, ambavyo vitu ambavyo vinaumiza mpaka mishipa ya kichwa inauma. Yeah.
Hivi katika watu comment zao zilikuwa naongea maneno yao, kuna mambo mengine yalikuwa ni ya uongo ambayo wewe kwa wewe mwenyewe ulikuwa unaona dami mwenyewe siwezi kufanya hivi, labda ulikuwa unaona kabisa ndio vitu vilikuwa vinakuumiza.
Yeah, kuna vitu vingine mtu anakubebesha mzigo, anaweza akakupa neno hilo kiasi kwamba mpaka mtu unajitafakari. Mtu anaweza akakwambia, yani yeye ni binadamu kama mimi, anakuambia wewe ni motoni. Unajiuliza, yeye ni Mungu ananihukumu mimi mpaka amenikadiria kwamba mimi nitaenda motoni. Unajua inaumiza hiyo. Yaani wewe haya mwingine sijui nini, Gomora sijui na nini. Yaani anaongea hivyo vitu mpaka afu ukija kuangalia watu wengine unakuta kabisa mtu mzima kabisa ni baba yako kabisa, unaweza kumuita babako na mheshimu, ulikuwa unamheshimu before, lakini na yeye yuko katika tasnia hii ya social network, lakini bado hajaamka kifikra wala kiakili. Anakuambia hivyo kwamba utaenda motoni kwa kosa uliokosa. Unajiuliza kwa nini yeye mpaka amefikia kuniambia mimi hivyo? Akili inakuwa inachanga, unashindwa kuchanganyua vizuri.
Amber, ni watu gani ambao walikuwa wako karibu sana na wewe wakati upo kwenye matatizo? Hata huenda ni watu maarufu walikuwa wanakushauri, wanakufanyia vitu, labda wanakupoza, wanakuambia hichi.
Kwa kwanza mume wangu hapa nikiwa karibu naye, baba yangu, familia, ndugu, si unajua mama mkwe wangu pia alikuwa yuko karibu na mimi. Baadhi ndugu wa mume wangu, kuna baadhi walikuwa wananifariji mimi. Kuna marafiki baadhi, ipo Faza Mashimo naye pia alikuwa karibu na mimi.
Yule mchungaji Mashimo.
Ya mchungaji Mashimo, kuna director Chambo ambaye ni kaka yangu. Naye alikuwa na mimi. Wapo wengi, kuna Mbutananga, walikuwa wengi sana. Baadhi ya watu walikuwa waelewa, wanakuja kwangu wananifariji. Lakini ipo vipi? Mtu kishapitia changamoto ni kubwa, alafu vidole kibao vinakuonyeshea wewe, alafu vidole vichache vinavyokuja kukufariji wewe, unakosa mwelekeo. Siku zote upepo unaenda sehemu ambayo inapovuma sana. Ya, kwa hiyo unajikuta una taharuki, mishipa ya kichwa inauma, fikra inapotea, yani unakuwa upo upo tu hujielewi. Mimi nishajikutaga niko sehemu nimesimama afu sijui naenda wapi kutokana na msongo wa mawazo. Nimeenda tu sehemu vipi, nimechukua usafiri, nimeshushwa, nishushe hapa, amenishusha afu sijui hapa ni wapi nilipo na ninapoelekea ni wapi. Nilipoteza mwelekeo. Yaani nipo tu, yani kama mtu tu akaja akanisukuma ndio kaniamsha. Yaani kapita tu fup, kama kanigusa hivi mwilini kanisukuma ndio nilikuja kushtuka. Nimerudi akili yangu kuwa nipo bado duniani. Yeah.
Kuna watu maarufu ulikopo nao, urafiki nao labda mkubwa tu mzuri, walikuwa wanakusupport kabla ya matatizo kukuta, na baada ya matatizo kukuta wakakutenga labda, wapo?
Kusema kweli wale watu waliokuwa zamani ni marafiki zangu maarufu zangu, hawakuwahi kunitenga. Walikuwa wapo pamoja na mimi. Sitaki kusema uongo. Wananifariji kwa fikra. So unajua pia Unajua mtu kwa kuambia tu pole anakuja kukufuata na anakuambia pole kwa uliopitia, ni amani tosha. Unajua kwamba tupo pamoja. Yeah.
Kwa mtu labda ambaye anakuangalia anaweza kusema da bwana huyu Amber Lulu kweli, Amber Rutty kweli huyu. Hebu ivue basi hata nusu mask mtu akuone Amber Rutty. Ivue nusu, nusu itoe. Ivue tu ya chini ivute hapa ikae kwa hivyo kidevu.
Nikwambie kitu, sauti yangu mimi tosha. Mimi nina sauti ya pekee yangu, yani sauti ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki, ni sauti yangu ya thawabu sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani katika wanawake 100 mimi kama 20% wana sauti kama yangu. Kwa hiyo mimi sauti yangu inajulikana. Mtu ninavyoongea tu hapa mtu ananijua huyu ni Amber Rutty. Yaani ni chata yangu ya sauti peke yangu. Chata voice. Yeah.
Chata.
Voice. Yeah.
David, kwa kurudi kwako, kuna wakati mgumu ambao ushawahi kupitia labda kutokana upo kwenye mahusiano na Amber Rutty, watu wakawa wanakushauri bwana sio mtu sahihi, tafuta mwanamke mwingine. Ushapitia hayo kutokana na matatizo ambayo mliyapitia labda?
Hiyo inatokea, lakini mimi binafsi aina ya maisha ambayo nimechagua siruhusu ushauri kwenye maisha yangu. Yaani najua ninachokifanya, lakini pia najua mwelekeo wa maisha yangu, namna ambavyo nimepangilia. Mara nyingi huwa mimi nasikiliza, lakini sio kila ushauri naweza kuupokea.
Mna muda gani sasa hivi mpo kwenye mahusiano tangia mmeanza?
Toka tumeanza mahusiano tuna miaka 8 sasa hivi.
Miaka 8.
Sure.
Changamoto gani ambayo unaikumbana nayo sana kwenye mahusiano yako na unaipigania kila siku lakini ni changamoto sana
Kwenye maisha yangu changamoto ambayo naipigania kila siku kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano yako?
Kwenye mahusiano sina changamoto kubwa hivyo, za kawaida sana. Sina changamoto yani. In short, yani raha nyingi kuliko hata stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na enjoy sana.
Amber Rutty zile kutongozwa na vitu kama hivyo.
Ni changamoto za kawaida kwa sababu mke wangu ni mwanamke mzuri sana. She's so beautiful, alafu pia ni maarufu, lakini ni maarufu of course, wanaume wengi wanapenda wanawake aina yake. Kwa hivyo kutongozwa kwa mke wangu sio changamoto kubwa, kwa sababu mwanamke mzuri yote lazima atongozwe. Na mimi alikuwa mzuri ndio maana nilimtongoza. Kipindi ambacho namtongoza nakuta alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa hivyo ni bahati ya mtu, na mke wangu anajielewa sana, ananiheshimu. Hakuna chochote anachonificha, ni mshikaji wangu sana pia. Kwa hivyo hakuna ubaya huo.
Ushafumania message za watu wanamtongoza?
Mara kadha wa kadha. Yeah, mara kadha wa kadha.
Na inakuwaje? Unaamini vipi wewe?
Naamini kwa sababu mke wangu niko naye kila siku, lakini pia yeye ananipenda sana. I believe in that, na mimi nampenda sana na tunaaminiana. Hiyo inatosha.
Mna share simu?
Hapana, mara chache chache sana.
Kwa nini? Mna miaka 8.
Kwa sababu simu sio sehemu ya, yani hatujawa kwenye mahusiano ili tushare simu na vitu kama hivyo. Yani ukimwamini tu mwanamke wako au mwanamke wako akikuamini tu inatosha kabisa yani. Mimi bila hata ya kuwa na simu yake au kuangalia simu yake kuanza kupekua kupekua na nini, naweza nikamwamini yeye mwenzangu kwa sababu ananihakikishia kabisa ananipenda, na mpaka tumetoka huko kote mpaka tulipofikia hapa, basi naamini kabisa Mungu alipanga kabisa tuwe sisi pamoja na tutadumu, kwa sababu hatuna hata dalili ya kuona changamoto yoyote inaweza kubwa itakayotukabili tuachane. Tumepitia makubwa mengi sana, wewe shahidi na watu wengine wanashuhudia, tumeyashinda hayo. Kuna changamoto gani tena nyingine kubwa kiasi hicho ya kuweza kutugombanisha na nini?
Hivi ikitokea siku ukakuta Amber Rutty.
Ikitokea siku nimekuta kanichiti, si ndio? Si kitu cha kukiombea na I don't believe in that. Sidhani kama itatokea hiyo siku, lakini ikiwa kama imetokea hiyo siku, nadhani kwanza nitachukua maamuzi magumu. Mimi huwa nina hasira sana, mimi na wivu pia nina hasira, ijapokuwa wivu wangu ni wivu ambao umenyooka sana. Sina wivu wa ule kwamba ndo unaenda wapi sijui nini nini, lakini nikija kugundua unanikosea au unanizunguka unanicheat na nini, nitafanya kitu kibaya sana I think, kwa sababu kama sometimes tu nikiona kuna wasanii kadha wa kadha inatokea anawasiliana naye na nini na nini na nini, lakini ikitokea nimegundua kuna message zinalenga tofauti na wanaendelea kuwasiliana, huwa na react. Kama unakuta sometimes tunapata matatizo, nilimpiga mpaka mimba ikaharibika juzi kati na nini. Kwa hivyo mimi na hasira mbaya, ikitokea siku nimegundua mke wangu ananicheat, nitafanya kitu kibaya sana nahisi, kwa sababu siwezi kujizuia. Mimi sio muongeaji sana, ni mtu ambaye nina hasira za karibu sana.
Na nakumbuka kipindi cha nyuma kama kwenye mitandao kulikutana na message za Nikki Mbishi kwamba akiwa anamtongoza Amber Rutty. Hivi ilikuwa ni kweli au ilikuwa?
Yeah,
Na issue iliishiaje?
ni blaza, lakini mablaza, unajua mablaza wengine wanakuwa hawajielewi.
Vitu vya kawaida ni unawasamehe, ni watu wazima by the way. Utu uzima unaambiwa mtu ukishakuwa mtu mzima unaweza kuwa umerudi akili za kitoto. Kwa hiyo unakuta labda ndio yuko kwenye hiyo stage. You never know, nilimsamehe kama blaza, kama faza, kama babu, yakapita.
Na ni kweli alikuwa kweli Nikki Mbishi.
Ni yeye sure na hawezi kukataa. Yeah.
Hivi Amber, wakati Nikki Mbishi anaanza kutupa madini yake, ulifikiria kitu gani labda hasa wakati kipindi pia huko na Davil, labda hajamuona Davil anamdharau, labda yani amekuchukulia, wewe ulifikiria kitu gani baada ya yeye kutongoza?
Kwanza nilimuona ni mkaka ambaye ni huruka, kwa sababu kote alikotokea, unajua ni yule ni umri mkubwa, amepitia mengi sana. Lakini nimekuja nikamuona kama mshamba wa mapenzi. Kwa sababu huwezi kukurupuka kwa mtongoza mke wa mtu, unajua huyu ni mke wa mtu, afu unamfuata na kama hivi mitandaoni. Akufikiria. Yeah. Pili nilikuwa namuona, yani nimuona kama mshamba hivi. Yeah.
Wakati wewe anakutongoza, wewe ulikuwa unamjibu kitu gani Nikki?
Nadhani mpaka nimesahau jinsi nilivyomjibu ni nini, lakini meseji zake nadhani niliziweka huko mitandaoni. Yeah.
Na kuna wasanii wengine ambao walikuwa wanakusumbua kama hivyo.
Inatokea kawaida.
Ilikuwaje sasa Nikki tu ndo kazipeleka?
Unajua ni nini? Au wengine wanakuwa stabu wanakutongoza. Mimi ni mwanamke, kutongoza kawaida. Lakini ukiwakataa na basi hawakufuatia kusumbui tena. Yeah, lakini kuna wengine ndio hivyo wanakuwa bado wanaendelea tena usumbufu.
Kwa Nikki Mbishi alikuwa kama king'ang'anizi.
Yeah, alikuwa mng'ang'anizi fulani hivi. Sasa unaona huyu atanivunjia ndoa yangu huyu. Mimi nikiachika naenda kuishi naye yeye kivipi? Sina hata hisia naye. Yeah.
Bwana, niwashukuru sana, lakini kwa kumalizia bwana, mna project yenu mpya ambayo brother pa tutaweza kuongea naye hasa amehusika. Kwa mtu ambaye anaangalia labda Davil sasa hivi mmerudi mjini na vitu kama hivyo, kabla tujamalizia mambo ya kwa Arusha AMBER RUTTY, tueleweshe project yetu inaendaje sasa.
Tumeachia project mpya inaitwa Bam Bam, ni ya kwangu mimi nikiwa nimemshirikisha Special TNG. Ngoma inapatikana kwenye platform zote, video imetoka juzi. Kwa hivyo kikubwa tunaomba watu watusupport, ndugu zao sisi ni mahohehahe, maskini wa kutupwa, hatuna kazi, hatuna bazi isipokuwa mziki tu. Kwa hivyo wasipotusupport familia zitakufa njaa. Tunaomba sana support zao.
Hivi Davil unajisikiaje ukikutana na comment mtu anakuambia da, unajua yule Davil anajua kuimba sana yule, ila kuna vitu fulani hivi kama hajakosea. Wewe unahisi unakosea wapi?
Mimi nadhani wakati tu, wakati tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yeah, Mungu akiamua kukupangia wewe utafanya vizuri zaidi 2025, hii 2023 hata ufanye nini huwezi kufika. Yeah. Kama tunaamini Mungu yupo na kila kitu anakipanga yeye, basi Mungu ndo anayepanga kuhusu mimi, I think so.
Mwanangu ameniambia katika Bamba anaitwa Special Special TNG.
TNG.
Ni aje brother?
Kama kawa.
You good?
I'm good.
Kwa Watanzania ambao wanakuona mara ya kwanza, tuwaonyeshe kidogo ambacho kilichokuwa kwenye Bambam katika uhusika wako. Twenzetu.
Usishoboke na ulipotoka, wenzi wa mwamini mume wa mwamini Mwamposa. Ya sauti imekata kidogo kwa sababu many times nakuwa naimba live na gitaa.
Ilikuwaje wewe connection yako na Davil?
Amini Davil imekuja kwa sababu tulikuja studio Ambada Music kwa Blaz. Yes, tuko na producer Wizard. So ile familia na yeye pia ni mtu ambaye anapenda kusupport kitu kizuri. Sijui nizungumzieje, lakini kwenye ule uhalisia wa mziki ulivyotoka BSS 2021, kwa kwanza kukutana naye kwenye mziki akaamini tena ni Davil.
Baada ya kutoka
Bongo Star Search.
2021, mtu wa kwanza kukutana na Davil.
Yes, kama surprise. Yes, yani tuseme mtu wa kwanza kukutana naye tena aka appreciate kwamba this is music ni Davil. Yes.
Kwa hiyo mwanangu, nataka kusema kwamba ulishiriki mashindano ya BSS 2021.
Yes, 2021 kama safari ishi.
Na safari iliishia wapi? Ilikuwaje na kuendelea mpaka kwenye top 3 labda na vitu kama hivyo?
Okay, safari iliishia hatua ya 15 bora Tanzania. Ilikuwa kama surprise East Africa. So kufika hatua ya 15 bora ni mashindano. Lazima mmoja ashinde, wengine washindwe. Yale hayanaga suluhu yale. Yes, so inabidi temu ikafika tukatoka. Inabidi usubiri pia muda mwingine ukija.
2023 hii hapa hii, afu imezinduliwa tena. Vipi tutajaribu Bongo Star Search?
Hapana, no man. Sasa hivi tuna bambam imeondoka na
Ushajipata baba.
ya kwa upande fulani nishajipata na tuko sehemu sahihi.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Keep it up mwanangu. Wanamuita Special Amefanya ngoma na Davido ambayo ni Bam Bam, na kupitia YouTube huko platform zote unaweza kaipata. Sasa Amber Rutty, la kumalizia. Pale unajua mimi kwenye ile video mlikopo kwa Jodo hivi pale nimeona vitu vya kuokota maokoto. Hivi maana Jodevi mchungaji wangu anamwaga pesa bwana. Ile fungu ilikuwa kama shilingi ngapi hapo?
Siwezi kusema kwamba ilikuwa bei gani. Yule mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi ametoa kitu chake, lakini haipaswi kitu alichotoa mimi niweze kutoa kuweka hadharani. Itaonekana kama namvunjia heshima. Yeah.
Hivi kwenda kule nyinyi mlipigiwa simu au nyinyi ndio mlipiga simu kuomba kwenda?
Sisi tukatoka hapa tukasema liwalo na liwe, acha tujitoe kwa sababu tunampenda yule baba, tutoke hapa Dar tukaonana naye, tukaforce mpaka tuonane naye.
Kwa hiyo ilikuwa hamna simu yote na nyinyi mkaenda kule bila hata taarifa na mmefika mkaonana naye.
Yeah.
Unajisikiaje?
Naisikia vizuri, namshukuru sana Mungu, pia namshukuru Mheshimiwa Jodevi, anaupokea aje mzuri, katupokea sisi vizuri, yani katukubali kuwa kama sisi ni watoto zake. Pia tu kama hivi tulimuimbia wimbo, aliupokea wimbo wetu, tunashukuru.
Ndio.
Yani hicho kitu ni kikubwa sana kupokea kitu chetu. Unajua Mheshimiwa Nabii Mkuu ni mtu wa thamani sana, lakini ukiona mpaka unaenda watu kama sisi ambao yani mimi sioni kama nina thamani mbele yake. Yeye ana thamani kubwa sana. Akaja kutupokea watu kama sisi watu wa chini, ni jambo kubwa sana. Yani yule baba ana mihuri yake.
Hivi Amber Rutty, kwa mtu ambaye anaangalia labda kwa pembeni, labda sio mjua mtumishi mchungaji Jodevi kwa undani zaidi, na hata story yenu nyinyi kutoka hapa kwenda kule, labda anaweza kawa na tafsiri ile kwamba mchungaji anapenda labda ustaa maarufu, ndio maana tunaweza kuona mastaa tofauti tofauti kanisani kwake. Huyo mtu unaweza kumwambia kitu gani? Kwa sababu wewe unavyoniambia hapo ulienda kule bila hata kupigiwa simu, bila hata connection yote, just kwa kuforce tu wewe mwenyewe umefika na umeweza kuonana naye. Na kitu ambacho unachosema amekutoa lile imani ya kutaka kujiua na vitu kama hivyo. Unaweza kumuelesha mtu kitu gani? Labda watu wanaoelewa mchungaji anataka labda umaarufu.
Naomba wasiwe na fikra mbaya, hizo fikra ni potofu, afu Mungu atawachapa fimbo, kwa sababu Jodevi anasaidia hadi watu wale madada poa wale wanajiuza, anawakusanya hadi wale, anawakuta hadi wale watu wote waliokuwa chini wanaenda pale wanalilia, anawasaidia. Sasa mtu angekuwa anataka umaarufu angewasaidia watu madada poa kwenda kuwakusanya wanaokujiuza, kuambia msijiuze, kuwaambia matatizo yenu ni nini mpaka mnafikia hatua hivi, na kuwatoa, kuwapa imani, kuwapa roho ya Mungu na kuwapa roho ya kimwili. Hapo utasema mtu anataka kweli umaarufu? Kwa nini sasa asiseme mimi sitaki watu wa kawaida wote msije kanisani kwangu? Kwa sababu watu wapo wa kawaida wengi wamejaa kanisani kwake. Kwa nini asiseme jamani, mimi hapa sitaki watu wa kawaida, wao wanafukuza wasanii ndio mnaingia, watu wa kawaida tokeni. Hata yani mtu anaongea upumbavu huu hana akili, hana fikra, pia ana akili, ana yani kichwani kwake ana matatizo ya akili. Inabidi akachekiwe kwanza, akachekiwe. Unajua unaweza kushangaa binadamu ukamwona yuko barabarani amevaa nguo vizuri, lakini kumbe anahitajika aende Mirembe. Alafu wale wa Mirembe unaweza kukaa nao vizuri ukajikuta wa Mirembe wale baadhi ya watu wamekosewa. Wana akili zao timamu tu, inabidi waje uraiani. Hivyo hivyo.
Sawa, kwa kumalizia, moja ya kauli ambayo nilikusikia mwenyewe pale madhabahuni kusema kwamba mchungaji, kuna mengi sana ambayo yananisibu, nataka nafasi nije kuongea na wewe. Ndio ile ambalo umetuambia hapa ambalo la kujiua.
Hilo na mengi sana nimeongea pale. Yaani nimeongea mengi sana, nimemuelezea, nimemwambia matatizo yake. Hata kama ukiangalia nahisi mitandao itakuwepo. Ukifuatilia vizuri utajua nilichoongea pale ni nini. Maana siwezi nikakumbuka kwa sababu muda ule nimesimama pale kwanza nilikuwa sio akili yangu. Of course ukiingia kwenye ule uwanja wa Mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi, yani unakuwa uko kama umetakasika hivi. Yani unasisimuka. Yani mimi sikujiona kama nilikuwa Amber Rutty pale. Nilikuwa najiona mtu mwingine kabisa, natoa maneno sijui. Nimekuja kupata ufahamu kwamba mimi Amber Rutty nilipotoka kwenye ule uwanja.
Kwa hiyo Amber Rutty, sasa hivi wewe umeokoka tuseme hivyo au?
Mimi nani dini yote naenda. Mimi ni Muislamu lakini na dini ya Kikristo kanisani naenda, msikitini naenda, kanisani naenda. Mungu yuko popote na imani hiyo. Yaani imani yangu inanituma kwamba popote pale Mungu yupo. Kwa sababu hata kanisani wanamuomba Mungu huyo na wanaomba Waislamu, na wale Waislamu wanamuomba Mungu ambao wanaomba Wakristo. Kwa hiyo mimi popote naenda. Mimi Jumapili kanisani, Ijumaa msikitini. Lakini kikubwa sana kwa saizi niweze kusema napambania sana kanisani, kanisa la Mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi.
Lile mimi nitapambana sana kwa sababu kuna vitu vingi sana vinanitoka ambavyo vya kishetani.
Kama
Yaani vitu vingi vya kishetani siwezi kusema. Unajua vitu vya kishetani inabidi uwe na roho. Yaani ungekuwa labda una nabii au una uchungaji ungejua vitu gani vinavyopitia mimi. Lakini mheshimiwa Nabii Mkuu Jodevi anaweza akakuangalia akakujua kwamba wewe unapitia changamoto gani na wewe umevaliwa na kitu gani.
Mshauri msichana ambaye ndo huenda yupo makamu fulani hivi anakuwa anapenda umaarufu, anapenda kuja kuwa star. Huenda kuna vitu ambavyo umevipitia kwake, ukiongea vinaweza vikawa kama elimu ambavyo akituliza akili asivipitie kabisa na awe kwenye njia sahihi ambayo labda wewe sasa hivi mwanzoni ukijua sasa hivi umeielewa. Hebu ongea naye.
Kwanza kabisa ningependa awe na upeo, asiingie kwenye masuala ya usanii kabla akili yake haijapevuka.
Mwambie sasa msichana yoyote, ongea nao.
Yeah. Haya, msichana yoyote, maana kuna wasichana wengine hata wadada ambao wametoka kwenye usichana wapo wanatamani hivyo vitu. Naomba kwanza kabisa ukae uwe na akili timamu. Yaani simaanishi wewe ni chizi. Yaani kaa pata fuatilia kwamba masuala ya sanaa ya usanii na yanataka nini, umaarufu unataka nini, kuna madhara gani na kuna faida gani. Je, hizo changamoto ndazibeba, ndaweza kuzibeba? Ukishapata majibu kwamba naweza kuzibeba hizi changamoto na nakubaliana na hizo changamoto, uingie kwenye masuala ya sanaa. Lakini kama hutoweza kufuatilia hivyo vitu, unaingia unakurupuka kwenye sanaa, unaweza ukaumia, kwa sababu mitandao ya kijamii ndio imebeba masuala ya kisanaa, na unaweza kukurupuka ukaumia vibaya, ukapitia changamoto ambazo baadhi ya mimi nimepitia, kuna baadhi ya watu wengine wamepitia. Yeah.
Bwana, mimi niwashukuru sana kwa time yenu. David, kwa kumalizia mwanangu.
Shukran sana. Bambam is out now, tunaomba support zenu. Inapatikana kwenye kila platform, lakini pia unaweza kukutana na linki kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia davil_tz.
Kuna jipya gani bwana? Chezesha bambam, mawazo ya kazi gani bwana? Shake your bambam, kwani kuna jipya gani bwana? Chezesha bambam. Nini unywe sumu, ujipige kitanzi, ujihukumu, umshitake Mwenyezi. Unajua mapenzi bwana ni ufala sana, unampenda sana, kumbe naye ana bibi wake. Sishindane na ulipotoka, wezo waamini mume wamwamini mwamposa. Wala pepe pombe kumoka, hakuna kuganda na unachapa kuondoka. La, kipendwa mjanja, mjinga ndo katendwa, mapenzi ushamba, bora upende ganja, ukiavavanga naweza danja, yani mpaka useme mawazo ya kazi gani bwana? Shake your bam bam, kuna jipya gani bwana? Chezesha bambam, mawazo ya kazi gani bwana? Shake your bam bam, kuna jipya gani bwana? Chezesha bambam. Hivi wizard mchawi au?